Mi mwenzenu nampenda sana mke wangu, mama wa watoto wangu, na tayari nishampa maisha yangu, tena sitaji yenu majungu. Utanambia nini mbele ya mke wangu?
Boda boda. Boda boda.
Utanieleza nini mbele ya moyo wangu? Mke wa mtu sumu
Japana cha kenge shilingi ngapi?
3,000.
Ah, braza bana. Kule twenda gari la mguu bana, chukua buku.
Ah, brother, fanya hata 2,000 basi tuondoke.
Ah bana.
Fanya hata 2,000 brother tuondoke.
Nanyi boda boda bana mnakomaa sana. Twende mke wangu.
nikikufuma na mke wangu, dunia utaiona chungu.
Sogea sogea kidogo brother kae.
Ama zako ama zangu
Sogea
Sasa mbona
wewe,
sogea sogea hivi kidogo brother kae.
asa Sasa mbona umemkumbatia hivi? Shuka kwanza, shuka. Shuka kwanza. Shuka, shuka, shuka. Ah, shuka.
Subiri sasa jamani.
Shuka, shuka, shuka.
Ah.
Shuka. Tulia mke wangu. Wewe panda mke wangu. Nikumbatie mimi. So sipendi ukumbatie watu wengine wakati mimi nipo. Nikumbatie mimi. Ah, kumbatia.
Mume wangu. Ndio tumetoka kwenye kikao hivyo, ndio hali kama hii.
Sasa hautaki niseme hata hili? Mke wangu mimi wewe nakupenda. Kwani ukinikumbatia mimi kuna shida gani? Kumbatia bana.
Ah, brother, wivu gani huo?
Hayakuhusu na wewe. Twende.
utanambia nini mbele ya mke wangu? Utanieleza nini mbele ya moyo wangu? Mke wa mtu sumu wangu tindikali, wala nitakupoteza, kaa naye bali.
Yaani kwa kweli mmejitahidi kimaisha. Ah, mmejitahidi. Kuna watu wanaishi bwana.
Ndio baba.
Maisha mnayo vizuri tu.
Tunamshukuru Mungu anasaidia.
Sasa hii ndiyo hali ambayo tulikuwa tunaitaka. Tunataka upendo.
Kabisa.
Muishi kwa upendo.
Ndio kabisa.
Sio kila siku ngumi, magomvi, magomvi, nyumba yenu mpaka kuja kuwatembelea tunashindwa. Sasa hivi raha bwana.
Kabisa.
Mtu unakuja kwa mtoto wako wa kike anytime unajisikia raha, pana amani, pana furaha. Kwa bwana nikupongeze, nimejionea mimi mwenyewe unampenda mwanangu na umepoa.
Asante sana mzee wangu.
My sweetheart. Amebadilika kabisa, huwezi kuamini. Hakuna chochote sasa hivi, yani amenyooka. Na amesema ananifungulia duka. Bwana atanifungulia bwana, amenyooka simekwambia. Atanifungulia duka la vijola na nimemwambia kabisa napenda mambo ya saluni saluni, ameniambia ataniwekea humo na madraya na manini na manini. Sasa hivi shoga yako na mimi nitakuwa mwanamke mjasiriamali, nitakuwa mwanamke mchakarikaji.
Asante sana mzee wangu. Asante kabisa, hapa ni nyumbani kwako, jisikie kama uko kwako mzee wangu.
Mashallah.
Ehe. Sasa mzee,
Mimi usinisindikize, wewe ishi hapa hapa tu kwa sababu ushanipa nauli hapa. Pikipiki nitakutana nayo tu barabarani baba, kwa nini nikuchoshe?
ah bana mzee, hapana bana. Naomba nikusindikize mzee wangu.
Ah, acha bana.
Itakuwa sawa. Yaani kikwetu itakuwa sawa adabu nzuri. Yaani baba mkwe kaja kwako afu mwache aende kama nani.
Acha bana, acha. Yaani acha tu, ishi hapa hapa tu kwa sababu hapo mbele nitakutana nazo tu pikipiki bana.
Kwa hiyo mzee utafika salama kweli?
Nafika.
Unapajua maana umepita kona kona nyingi.
Haina fika, haina shida.
Kweli?
Kikubwa nauli tu bana. Nauli ninayo wewe, pressure yako ya nini? Tulia.
Haya.
Bamkwe.
Baba.
Baba, asante bana.
We mzee ufike salama bana huko.
Haya.
Angalia bana mzee kwa sia kapua maana hapo kona kwa makini.
Haina shida bamkwe. Oh, bamkwe kaa yuko sawa. Kichwa yake iko sawa kabisa. Kuna muda unamleta kama anataka kutulia, ukimtazama vizuri hataki kutulia. Hapa mwanangu anasukuma sukuma siku tu, akitokea tajiri naokota mapema tu.
Kipenzi, wote tutaenda kuchakalika huko babani. Sitokuwa tena mama nyumbani, unajua eh? Haya.
Unajua Semboga,
Ndio baba.
kuna dharau nyingine ukiziona unaona hizi dharau za kupitiliza.
Ndio.
Anamhitaji switi mkeo yani.
Da. We mwanangu acha tu kakaangu. Yaani nimetoka kugetini tu kuja kumsindikiza mzee. Na mbaya zaidi mzee wake na nauli shilingi 50,000 nimempa. Naingia ndani ya geti anaongea na simu nasikia switi.
Umeona?
Ndio kipengele cha dharau ambacho mimi nakizungumzia hapo. Yaani mkeo anaitwa sweet yani hapo ile. Usichukulie poa ujue.
Kwa hiyo unanishaurije mzee wangu?
Eh? Mimi ujue nishakwambia hivyo mwenyewe unajua ufanyeje kwa sababu mpaka mkeo anaitwa sweet ujue hiyo jambo kubwa ujue.
Kaka, yule mwanamke huwezi amini nampenda kishenzi yani, alafu sitaki awe mbali na mimi babangu.
Ah.
Nampenda kweli kweli. Leo hii yani kwa masikio yangu, kwa macho yangu kashika simu anaongea switi, kantoa mudi yote.
Sasa hapo ndo unatakiwa wewe uamue maamuzi magumu. Yaani kama mtoto wa kiume. Si unajua? Yaani mpaka umesema hivyo ina maana limekuuma.
Okay, kwa mara ya mwisho unanipa ushauri gani sasa ili niweze kulisave ile?
Kama lilivyokuuma na maamuzi unatakiwa uchukue hivyo hivyo. Yaani usichukulie poa ile jambo ujue. Usilichukulie baridi.
Okay, najua nitafanya nini mimi. Uamuzi wangu naujua nitafanya nini.
Anko! Anko, anko.
Oya we Saidi, nini?
Anko!
Nini tena, mbona mbio mbio?
Kuna shida anko.
Kuna shida gani na kuleta mbio namna hiyo?
Anko, kuna tatizo.
Wapi?
Kule dada na shemeji. Wamekunywa sumu wamefariki.
Sumu wamefariki? Bana wewe acha kunitania bana.
Kweli kweli anko, haki ya Mungu, haki ya Mungu anko.
Hakuna bana.
Nyumbani kule anko.
Nimetoka sasa hivi kule unaambia binti yangu amefariki.
Anko mimi sikutania, haki ya Mungu, twende tufanye haraka anko.
Jamani.
Funga mlango anko, fanya haraka. Wewe mlango. Twende huko.
Hao. Mkituo kidada cha polisi hapo. Mimi ni mjumbe mshamba wa mtaa wa Chakenge. Sasa kiongozi, hapa tumekuta miili miwili haipumui, maana yake wamekufa. Chanzo kinavyosemekana kama wivu wa mapenzi tu. Kwa hiyo wameamua wenyewe kuwekeana sumu. Wamewekeana sumu katika chakula hapa, tumekiona hapa ni chipsi, wameuana na chipsi zipo hapa, kiepe cha maana tu. Hata hamna aliyegusa hapa. Kwa hiyo tunaomba msaada wenu.
Jamani. Mimi ni baba mzazi wa mwanamke hapa. Ni yupi mwanaume ni yupi?
Mwanamume huyu hapo, mwanamke huyu hapo.
Mwanangu bado anapumua eh?
Anapumua vipi wakati tishafunika hawa?
Amekufa hadi mwanangu.
Hata ukisikia mtu apumue huyo atakuwa amefanyaje? Ashakufa huyo.
Jamani, sababu ni nini?
Chips.
Chipsi? Zina nini chipsi?
Zina sumu.
Hizi?
Chips ndo zimewaua hizi.
Hebu ndugu.
Wewe.
Kufa hapa sasa hivi hiyo sumu.
Au kama unataka kula sisi tutoke kidogo. Tuepushe ushahidi hapa.
Hapana mjumbe, ukitoka tu maiti zinakuwa hizi.
Bandu.
Mjomba sasa usilie mjomba.
Taratibu taratibu.
Tulia mjomba, usilie sasa mjomba. Tulia. Tulia mjomba. Mjomba nyamaza sasa.
Kafa kwa utamu wa chipsi tu.
Mjomba tulia mjomba, usilie sasa mjomba.
Chipsi zimeniulia mwanangu jamani. Hai, anipini kwa.
Mi mwenzenu nampenda sana mke wangu, mama wa watoto wangu, na tayari nishampa maisha yangu, tena sitaji yenu majungu. Utanambia nini mbele ya mke wangu? Utanieleza nini mbele ya moyo wangu?
Tindikali wala nitakupoteza, kaa naye mbali. Nikikukuta na mke wangu utarejesha mali yangu, nikikufuma na mke wangu dunia utaiona chungu. Ama zako